Kuwa maneno yanasemwa sana na huu utekaji unasemwa sana kwenye vyombo vya habari, japokuwa sisi hapa Mbogwe hakuna ripoti inayoonyesha kwamba kuna mtu ametekwa, lakini mimi kwa vile naishi nje na Mbogwe muda mwingi na kuwa Dodoma, yapo matukio mengi ambayo nayaona hapo Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi, na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa pale, ninamiliki familia na ninaishi na watu wa Dodoma, na tunasikia kweli watu wanatekwa, na utekwaji kila ukiulizia unafanyika kizembe sana. Wakati mwingine mtu anakuja anajitambulisha kwenu, mimi ni askari polisi, hana sare, ana nguo vizuri vizuri kama walivyovaa wa jamaa hawa nilionao watu wa usalama, wanakwambia panda kwenye gari bila kufata taratibu za ukamataji. Nchi hii mimi natunga sheria za nchi hii kila mwaka, nashinda Dodoma kujifunza ni jinsi gani nchi inavyoendeshwa. Tunazo sheria za usalama, tunazo sheria za kumkamata mtu, tuna viongozi wa serikali za mitaa. Pale askari anapofika kwenye kijiji anatakiwa ripoti kwa viongozi kwamba sisi tuna shida na fulani, tuna shida na Maganga, tuna shida na Juma, amefanya 1 2 3. Ndivyo ukamataji unavyofanywa. Lakini niseme Lulembela tuna bahati mbaya. Mwaka 2023 ama 22 kama sikosei, nilikuja kwenye msiba kule chini. Watu wa migration walitoka Bukombe usiku wakaja, raia wamelala, bahati mbaya watu wakapiga mwano, bahati mbaya na penyewe yalitokea maafa. Anaweza kaja kiongozi kwa kuwaona nyie kama maboya watu wa Mbogwe. Mimi nataka niseme hapa, wenzangu viongozi wengi wamekuja wamesema hapa ya kwao, na mimi naomba nisikilizeni niseme. Wasukuma lazima tujitambue, lazima tuzisome sheria za nchi yetu. Sheria zinataka nini? Sheria zinasema hivi: ninapokuwa na kosa mimi, nina kitongoji, nina mwenyekiti wa kijiji, nina mtendaji, askari hata kama wananikamata usiku wafikie kwa viongozi wale waje wanikamate. Lakini kwa dharau, kwa kutuona kwamba Wasukuma tulibakumwa ndio tabu tutena masala, anakuja mtu from nowhere na gari lake, anafika anavamia mlango bila kujua kwamba ni nani ambaye amekuja. Matokeo yake tunafanyeje? Tunauana. Ndicho kilichotokea mwaka 2023. Lakini anaweza akaja mtu akazania kwamba sisi labda hatujasoma, hatuvijui vitu vizuri, akazungumza tu, kuzungumza tu, yani kwamba ili kusudi kututisha. Temlomba Basukuma bichane tulakage kutishwa. Ulowiza kiongozi ose osemiyo babuja bangi wizaga kizireki. Hapa kuna jeshi la sungusungu ambalo liko kisheria. Kuna kila sababu sungusungu mpaka sasa hivi mnatulinda kwenye biashara zetu, na mimi ni mwekezaji, ni mfanya biashara hapa. Lakini kwa taarifa zilizo njema kabisa, sungusungu mnafika hata kwangu sheri, mnanilinda na maduka mnayalinda. Kwa hiyo anapoingia mtu yeyote yule, ni lazima tuelewane. Wisaga kizileki, uli na nkonho, ili na masasi ganka, uli na nkopole, uli na SMG, uli na shitaki, muulize maswali kama hayo. Yani wewe boti zolema, lakini bochaka uko kwandia. Na ndio maana nimesema nije hapa ili kusudi tuje tupeane elimu hiyo, matukio ambayo yamekuja mabaya sana haya mawili. Baba mmoja, hili tukio la juzi nimeambiwa alikuwa na watoto wake, anatoka kwenye familia yake. Kwa bahati mbaya, ndio maana tunasema ni shetani, kwa sababu mihayo ya bubi tukampamila kanani shetani. Wakazani watu kwamba hawa watoto wanaenda kuchinjwa, si ndio ndugu zanguni? Nilivyoambiwa pamoja na statement ya jeshi la polisi, watu kwa kuwa wana wasiwasi, tuko kwenye kipindi kigumu nchi nzima, wakazani hawa watoto wamefanyeje, wametekwa. Na kwa bahati mbaya siku hiyo kulikuwa na gari tena ilikamatwa sijui wapi, ikapelekwa polisi. Kwa hiyo watu wakawa na hofu. Haya maneno ninayoyazungumza ndivyo nilivyokuwa naongea na wenzangu, viongozi wenzangu. Mjue mimi kabla sijaja hata kwenu, kuna kitu kinaitwa chombo cha ulinzi na usalama. Kwa hiyo lazima tuzungumze kwanza ili kusudi kuweka mambo sawa. Na wakati mwingine wapo watu wengine ambao sio waaminifu kwenye jamii yetu. Uloba ni tukio haha kuikampela dudu Haha kucholela bujiko, anaanza kuchomekea na kuchochea watu wengine ambao si wahusika. Mnaanza kutoa taarifa za uongo. Twamo nile mpati walale ko kwituyo. Niyo titu manangu ngoni okotekana nchomekele hoi. Na waomba watu wa Lulembela, acheni siasa za hivyo. Acheni siasa za kipumbavu, wanasiasa wa Lulembela. Siasa ni mipango ya Mungu. Wewe kama umepangiwa na Mungu kwamba kuwa kiongozi, utakuwa tu bila hata kuumiza watu. Unapomuumiza mwingine ukafurahi nafsi yako, ujue huyo mtu analia, machozi yale yanakufuata. Watingwa mno winwa kesi ya jinai, kesi jene jitazamini kaga. Hii kesi kwa mfano inayoendelea haina mzamana, ni kesi ya jinai. Lakini namshukuru Mungu kwa maelezo jinsi nilivyozungumza na viongozi wangu mpaka wakakubali kuwadhamini watu wa Lulembela. Naomba mjipigie makofi sana watu wa Lulembela.